Kuja mama mmoja hapa ofisini anaitwa Mama Amina Nyange, anataka kwenda umra. Anataka kwenda umra. Nikamwambia mama, hapana. Una kiasi gani mama? Akaniambia mimi ninajichanga changa kidogo, lakini natamani kwenda umra nikafike tu ile nyumba ya Mungu. Nikamwambia mama, hapana. Kwa nini usiongeze kiasi hichi ukapata haji? Kaenda mama kakusanya kusanya mahindi kule, kauza gunia karibu 100 na kitu, zikawa hazijatosha. Kaenda tena watoto wake wakamchangia changia, ikafika ile ambayo ilikuwa tunastahili kuchukua ili aende haji. Tunaye mama yetu hapa, naye tu atasalimia kwa niaba ya wamama. Natoa hivi visa ili waandishi wa habari waone namna gani watu wanakwenda haji. Anafanya kilimo, hana chochote, kakusanya tu mahindi mpaka leo Mwenyezi Mungu anamjalia na yeye kuwa ni haji. Hajjat.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa jina naitwa Amina Salum Nyange.
Wewe mama ni haji mtarajiwa kwa sasa. Pengine nafasi hii wewe umeipokeaje na unajisikiaje kuipata fursa hii ya kwenda kuhiji Maka?
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwatakia ambao waliokuwa wameniwezesha kutokana na chochote nilichokuwa nacho, lakini kutokana na taasisi ya Manaski kunijalia kama wakina mama, kuwajali hasa wakina mama vikongwe kama sisi, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwishilizio wangu uwe ni mwishilizio mwema, na mwishilizio wangu uwe ni mwishilizio wenye hekima na busara. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umri niliokuwa nao, ni umri wa miaka mingi zaidi ya miaka 78, kuja kupata bahati hii ambayo Mwenyezi Mungu aliyeniandalia mpaka hivi siku ya leo nimefika hapa na nikiwa ni mgeni wake. Namshukuru Allah kwa mapendekezo yake, si mapendekezo yangu mimi, ni mapendekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitokana na taasisi ya Manaski ambaye ni taasisi niliyeletwa na kijana wangu ambaye anaitwa Swaleh Ibn Msafiri, ndio alinishughulikia hapa kunitafutia taasisi hii mpaka tukawa tumebahati, kijana wangu kabahatisha taasisi hii na kunileta hapa na kuanza kufanya mawasiliano mpaka hivi leo nikawa nimefikia hapa. Kwa hiyo namshukuru hata huyo kijana kupewa ufahamu na Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuongoza kuja hapa na kushirikiana kwenye taasisi hii. Na taasisi hii ninavyoiona kwa uono wangu wa muda mfupi, ni taasisi ambayo itajali sana sisi ambayo tuliyekuwa na hali za chini kidogo na ambao hawajajaliwa. Nilikuwa nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapite kwenye taasisi hii. Taasisi hii inaonekana ni tuseme ni kama inajali mahujaji wake, na Mwenyezi Mungu awajalie uongozi wote wa taasisi hii, na Mwenyezi Mungu aweke mahali pema atujalie.
Mama, hichi kiasi kwa muonekano wa kawaida kimekuwa ni kiasi kikubwa sana. Pengine sasa kwako wewe umechukua muda gani mpaka kukikamilisha kiasi hichi cha fedha ambacho kinakupa fursa ya kwenda kuhiji Maka?
Na kiasi hiki kimechukua, kiasi hiki ni kikubwa, lakini kwa uwezo wa Allah kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimelima mahindi tu nikapata gunia zangu 200 na kitu, nikatoa zaka, nikabakiza kama gunia kiasi kadhaa kwenye 200, na watoto wangu wakanichangia kama gunia 40 za kuongeza. Nimeuza, kusema kweli, nimeuza nikapata pesa hii ya kusafiria.
Ilichukua muda gani yani?
Imechukua muda wa mwaka mmoja tu kuanza maandalizi ya kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, wa 7 mpaka hivi sasa hivi ndio nikawa nimekamilisha.
Uliweka nia mwaka gani mama mpaka ikatimia mwaka huu na kwenda hija?
Niliweka nia muda mrefu, nilikuwa sijajaliwa, nilikuwa napata, lakini kwenye nia yangu ilikuwa haijawa na msukumo wa kusema labda niende kwa muda gani, lakini nia niliweka muda mrefu na nilikuwa napata. Mwaka jana tuseme nimepata, ndipo Mungu aliponifungulia milango nikawa nimefanikisha jambo langu la nia hii.
Pengine
Zako zote 200 umeuza kwa ajili ya kwenda hija au nyumbani umeacha kwa ujumla?
Yaani hizi gunia ni za mwaka jana, za mwaka huu sijavuna. Hizi ni za mwaka jana ambazo nilizokuwa nimevuna, ndio naenda na ndio nimeuza kwa ajili ya hija, lakini mwaka huu pia sijavuna, lakini vyakula vipo mashambani vya kuridhisha na vya kutosha kwa uwezo wa Allah alivyonijalia.
sasa wewe umelifanikisha hili, Mwenyezi Mungu amekujalia, umelifanikisha hili na hivi karibuni tu utaenda kuhiji Maka. Sasa wito wako kwa wazee wenzako au vijana ambao bado hawajafanya ibada hii, wewe unawaambieje?
Na mimi nawaombea Mwenyezi Mungu waweke nia kwa Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wamuombe sana wakati wakifanya ibada zao, wao wanamlilia Mwenyezi Mungu na kumtekea rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wawe na nia. Nami naamini wakiona kikongwe kama mimi, mama mtu mzima ameuza mahindi ameenda zake hija, basi na wenyewe nawaombea Mwenyezi Mungu wafanye kila njia kwa biashara zao zilizokuwa za halali, basi waweke nia, Mwenyezi Mungu atawajalia na watatoka kwa ajili ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu na kaburi la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante mama.
Asante na.